Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana katika mabanda haya ya Wizara ya Madini na taasisi zake. Wizara inashughulika na usimamizi wa miongozo, taasisi mbalimbali zilizoko chini ya wizara ambazo kimsingi zinasimamia sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ambayo inasimamia sekta ya madini. Tunayo mabanda kama matano ambayo yamewekwa kwa ajili ya urahisi wa kuweza kuelewa shughuli zinazofanywa na kila taasisi kuanzia pale mwanzo. Hapa ni Mine Commission, kwa maana Tume ya Madini, ambao ndio wanasimamia na shughuli za utafutaji, uchimbaji, biashara madini na uongezaji thamani madini za kila siku. Kwa hiyo wao ndio wanatoa leseni, vibali mbalimbali vinavyoshughulika katika sekta ya madini. Lakini masuala ya ukaguzi wa madini kuhakikisha kwamba miongozo mbalimbali na sheria zinafuatwa. Kwa hiyo wao ndio wanatusimamia shughuli za kila siku. Lakini hapa tuna taasisi ya jiolojia na utafiti wa madini ambao kazi yao ni kupata taarifa, kuzichakata, kuzihifadhi, lakini vile vile na kuhakikisha kwamba zinawafikia wale wanaozihitaji kwa ajili ya matumizi mbalimbali, mojawapo ikiwa ni sekta ya madini. Lakini tuna taasisi ya TEITI ambayo ni taasisi ya uhamasishaji, uwazi na uwajibikaji katika sekta ya uziduaji, kwa maana ya rasilimali madini, mafuta na gesi. Kwa maana kwamba wao wanasimamia kile ambacho kinapatikana kule kwenye migodi na kile ambacho serikali inapata ili kuhakikisha kwamba kuna uwazi katika masuala hayo. Lakini tuna kituo cha jimolojia.
Kila mwaka nikikutana na nyie huwa nawauliza juu ya kitabu hiki.
Ndio.
Mnasema tunatoa, tunatoa, kimeshasambaa.
Aha, sawa sawa, kipi? Sawa. Hiki kimeshasambaa na kipo na tutaendelea kusambaza mheshimiwa. Lakini tuna taasisi nyingine ambayo inafanya kazi moja kubwa sana. Actually ni kituo cha jimolojia ambacho kazi yake ni kusimamia masuala ya jimolojia, utaalamu wa jimolojia, lakini masuala ya uongezaji thamani madini kwenye masuala ya vito. Kama mtakavyoona kuna bidhaa mbalimbali vile vile ambazo wanatengeneza nzuri ambazo ni za mapambo. Kwa hiyo ndio kituo chetu ambacho kiko Arusha kinachotoa wataalamu katika kujenga uwezo katika eneo hilo. Lakini tuna STAMICO sawa sawa. Kwa hiyo hii ndio taasisi ya uziduaji ambao nilikuwa nasema ya TEITI, kwa maana ya kuweka uwazi, kuhamasisha uwazi na uwajibikaji katika sekta madini. Lakini tuna kituo hiki cha jimolojia kiko Arusha ambacho sasa kazi yake ni kutoa mafunzo ya namna ya kuongeza thamani madini kwenye madini ya vito na kutoa bidhaa kama hizi.